Kabisa ni wape pole wananchi wa kata ya Itezi, baadhi yao ambao wamepotelewa na makazi yao kabisa na vitu vyao vyote kutokana na mmomonyoko wa udongo ama mafuriko, kama wengine waliosikia kwamba mafuriko ya udongo ambayo yalitokea katika mlima Kawetele. Lakini nini kilichotokea? Baada ya kuzungumza na watu kadha wa kadha wakiwemo wataalamu wa masuala ya miamba pamoja na masuala ya mazingira pamoja na mabonde, wanasema jambo moja ambalo nadhani halitaki kusemwa. Kabla sijaenda huko, niwakumbushe kwamba wananchi wale walipata vile viwanja katika ule mlima na kufanya makazi kutoka katika mamlaka ambazo zinapima viwanja, yani mamlaka za serikali, huku wakijua fika kwamba jambo lile maeneo yale si salama, yani maeneo ya milima si salama kuwa makazi, kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya mazingira na mabonde. Nini ambacho nataka kusema? Wataalamu wanasema kwamba milima ipo kwa ajili ya kutiririsha maji, kupokea maji kutoka juu mvua zinaponyesha, kutiririsha kwenda kwenye mabonde. Hivyo ni hatari sana kwa mtu yeyote kwenda kuvamia ama kujenga katika eneo la mlima, kuchimba mlima na kuanza kujenga makazi ama nyumba. Naamini wataalamu wetu wanalijua hili na sekta zote zinajua, yaani mamlaka za serikali. Lakini kwa sababu imejengeka kasumba sasa kwamba halmashauri nchini zinashindana kukusanya mapato, tupate basi hata mapato katika maeneo ambayo ni halali. Tuhurumie wananchi wenzetu, tuthamini utu na uhai wanadamu wenzetu. Sawa, sisi tuna mishahara, sisi tuna kila kitu kama serikali, lakini kumbukeni hawa wanadamu wanaoenda kujenga kwenye hii milima pia wanahitaji kuwa salama. Jambo hili kwa mamlaka zinazohusika inapaswa kulitazama, ikiwezekana kwa kuanzia kwa mkoa wa Mbeya. Mfano huu umeonekana kwa wenzetu wa Itezi katika mlima Kawetele kuporomokewa na udongo ukiambatana na maji. Ikumbukwe, udongo wowote ambao upo kwenye mlima au udongo wowote ambao upo kwenye kichuguu ukilainishwa na mvua ama na maji kwa kipindi kirefu, udongo unaoza. Udongo ukioza, kitu kitakachofuata ni maporomoko. Huo udongo lazima userereke. Wenzetu kwa kimombo wanaita landslide. Nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Niombe mamlaka zinazohusika kwa mkoa wa Mbeya, ikiwapendeza, waondoeni wananchi wote katika maeneo ya milima ambao wamejenga kwenye milima. Wakati mnawaondoa, pia wachukulieni hatua wale wote waliohusika kupima viwanja katika milima kama makazi na kuleta kile kiitwacho mapato ya halmashauri. Mifano iko mingi, iko kule Nsoho kule wamepima viwanja kwenye milima, watu wanajenga katika mlima Iwambi, eneo ambalo linayo madini ambayo ni ya hatari, na hii ni simulizi ya siku nyingine tunaangalia tu. Ikumbukwe, hakuna mwanadamu yeyote ambaye amewahi kupambana na asili akawa salama. Milima iliyopo haijatengenezwa na wanadamu. Miti iliyopo kwenye milima haijapandwa tu, mingine imejiotea kwa asili yake. Sasa mtu anayeenda kupambana na asili hajawahi kuwa salama. Tusiwapambanishe wananchi wetu na asili.
Alafu baadaye tukaanza kusema kazi ya Mungu haina makosa, na wengine wakasema hii ni kazi ya Mungu. Hapana, tumepewa utaalamu, tumepewa utashi, lazima tushiriki katika kufikiri positive, lakini si haya yanayoendelea. Niwakumbushe, hakuna aliyewahi kupambana na asili akawa salama. Milima ni asili, hivyo mtu anayeenda kujenga katika mlima, kukwangua mlima, kuweka vitu vyake ambavyo si asili pale, huwezi kuwa salama. Lakini pia ijulikane, na hili halisemwi sana, lakini ngoja nikwambie, watu wengi ambao wanaenda kujenga kwenye milima si wakazi wenyeji, kwa sababu wenyeji wanafahamu pia hata mikondo ya maji. Sijui kama naeleweka. Watu wengi wanaoenda kujenga kwenye milima sio wenyeji wa asili ya eneo hilo, kwa sababu wenyeji wanafahamu asili ya mikondo ya maji na maeneo hatarishi. Na wenyeji wangekuwa wanahitaji kujenga kwenye milima, hii milima tusingeikuta, yote ingekuwa imejengwa makazi. Wito wangu kwa serikali tena, waondoeni watu kwenye milima. Milima imeumbwa kwa ajili ya kuchota maji na kutiririsha kwenye mabonde ama kwenye maeneo oevu. Kwa jiji la Mbeya, wengi ni mashahidi kwenye eneo la Isyesye, lile ni eneo oevu, wenyeji wanajua. Lakini leo eti vimepimwa viwanja kuuza, kujenga makazi. Kaangalieni hali ilivyo. Kila mmoja mwenyeji wa Mbeya anafahamu, hasa Mbeya mjini, eneo la Isyesye hali ikoje. Na napenda hata kule mvua ikinyesha huwezi kuvaa viatu kutoka ndani kwako, unaenda kuvalia barabarani. Ninaamini ikiwapendeza kwa utashi wenu, lakini si serikali tu, hata sisi wananchi wengine tusinunue maeneo ya viwanja ambayo yako kwenye milima. Tusijenge maeneo ya milima kwa sababu tutakuwa tunapambana na asili. Kumbuka nimesema hakuna mtu yeyote aliyewahi kupambana na asili alafu akawa salama. Huu ni ujumbe wangu kwenu siku ya leo. Suala la Iwambi, mlima wa Iwambi ambao bado unaendelea kujengwa, kuna madini hatari. Lakini nimekwambia hii ni simulizi ya siku nyingine. Asante sana.